Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, hii ni breaking news kutoka katika kikosi cha klabu ya Simba, na taarifa hiyo inasema hivi. Hii ni taarifa kwa umma, inasema klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi Zoran Maki. Vile vile imefikia makubaliano ya kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Sibai Karim na kocha wa makipa Mohamed Rashid. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila heri katika majukumu yao mapya. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Taarifa hii imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, siku hii ya leo ya tarehe 6 Septemba mwaka 2022. Na hii ndiyo taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Simba. Mimi ni Kelvin Nyorobi, tafadhali endelea kutufuatilia MwanaHALISI TV pamoja na Mwanahalisi Online ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote, lakini usisahau kusubscribe hapo chini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.